Mtazamaji Mimi Online TV, mapema Februari 29 mwaka 2024, muda wa saa 11 jioni zimetolewa taarifa ya kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Katika taarifa aliyoitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema, ndugu wananchi, kwa majonzi makubwa nasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia Februari 29 mwaka 2024 saa 11 jioni katika hospitali ya kumbukumbu ya Emilio Mzena, Dar es Salaam, alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Rais Samia amesema kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapeperushwa nusu mlingoti kuanzia Machi mosi mwaka 2024. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi atazikwa tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2024 huko Unguja kisiwani Zanzibar. Na kuandika na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apumzike kwa amani Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na ni taarifa ya majonzi hiyo, na tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, na tutakupa taarifa nyingine mbalimbali kwa wakati wote.